Karibu sana katika channel ya Skills Learning Network Excellence Knowledge. Ikiwa wewe ni mwanafunzi au ni mzazi, karibu sana katika channel hii. Channel hii ipo kwa ajili ya kuweza kuonesha njia ambayo mwanafunzi anaweza akaitumia kuweza kufanya vizuri katika masomo yake, lakini pia mwalimu anaweza kujifunza mbinu mbalimbali ambazo wanahitaji kuzitumia kuweza kufundishia. Kwa hiyo karibu sana katika channel ya Skills Learning Network. Kama kwanza unatembelea channel hii, kama unavyotizama hapo ni Skills Learning Network, unaweza ukasubscribe, lakini pia utaweza kupata mazuri yaliyomo ndani. Kwanza kabisa ni kuoneshe yaliyopo ndani hapo. Kama unavyotizama ni topics ambazo mwanafunzi akiweza kutembelea channel hii anaweza akajipatia mambo mazuri ambayo yataweza kumsaidia, ikiwa ni form 1 mpaka form 4 up to form 6 anaweza akawa amefanya vizuri katika masomo yake. Kuna mbinu nyingi ambazo tunazitumia kuweza kuelekezana, kuweza kufundishana kwa njia nyepesi ambayo mwanafunzi akiitumia anaweza kufanya vizuri zaidi kupitia yale ambayo tunayatoa kupitia channel hii, na hiyo ni Skills Learning Network. Sasa katika topic ya leo nikukaribishe, tupo katika kipengele cha usajili kwa upande wa form 4. Twende katika usajili wa form 4. Kama unavyotizama hapo, tuko katika website ya NECTA ambayo ipo kwa ajili ya kuhusiana na mitihani yote, mambo ya usajili, mambo ya mitaala, mambo ya mbinu za au approved formats. Vipo vingi ambavyo wanavitoa na ndoo wenye mamlaka ya kutoa mitihani ya kitaifa. Hiyo linki inayopita au maneno ya juu hapo ni kuhusiana na matokeo yaliyotoka hapo nyuma, darasa la nne, darasa la form 1, form 2, lakini pia kidato cha nne. Kwa hiyo nadhani bila shaka uliipata. Sasa katika mada ya leo tutazungumzia usajili. Inawezekana mwanafunzi hukupata vizuri katika matokeo yako, lakini una ndoto ambazo unazo katika maisha yako. Unataka kuwa nesi, unataka kuwa mwalimu, unataka kuwa daktari, unataka kuwa injinia. Inawezekana umekosa credit moja au umekosa marks ambazo ulitarajia. NECTA wametoa fursa, wana fursa ambayo unaweza ukakaa. Inawezekana ulifeli kwa sababu ya changamoto au ulifeli kwa sababu ya namna tofauti ambayo hukutegemea, au ulikuwa na pressure katika mtihani. Kuna mambo mengi ambayo unaweza ukawa yalikusababisha ukose marks ambazo zinakusapoti kwenda mbele. Sasa leo katika chaneli hii twende katika mada hiyo kwamba registration. Tutaangalia mambo mbalimbali ambayo yatakusaidia namna ya kusajili, muda wa kusajili pia, maana ukienda nje ya muda utakosa nafasi ya kusajili au unaweza ukasajili kwa penalty. Kwa hiyo ni jambo ambalo linaweza likakuumiza. Kwa hiyo unachotakiwa kama wewe unataka kusajili, ni muda gani ambao wanasajili, gharama gani wanazitumia, lakini pia na utaratibu ambao wanaofuata, au unaweza kulipia wapi. Leo nataka nikuoneshe yote haya ambayo unatakiwa uyafahamu. Kwa hiyo karibu sana tuwe pamoja. Sasa katika usajili unaotizama hapo, unaweza kwenda katika website ya NECTA na hapo itafunguka kwa namna hiyo. Kuna hapa, kuna mitihani, kuna sasa utabonyeza katika registration matters ambao utakuta registration periods, registration fee, gharama ya usajili, bank account na online registration. Sasa twende moja katika registration period. Ukitizama hapo katika video yako kuna aina ya mitihani ambayo unaenda kuifanya au unaweza ukawa unaenda kuirudia. Kuna type of examination ambao kuna certificate of primary education, kuna qualifying test, kuna certificate of Secondary Education, kwa maana hapa sasa ni kidato cha nne. Hapa qualifying test ni kidato cha pili, wale ambao hakubahatika kwenda form 1 lakini anataka afanye vizuri katika aende kusoma sasa, awe na elimu, aanzia form 2, form 1, form 2, aweza akaanza QT inaitwa. Lakini akija katika hii ni Advanced Certificate of Secondary Education. Hii ni kwa wanafunzi wa kidato cha sita, cha tano na sita, anataka awe anasoma kidato cha tano na cha sita. Hiyo ni aina ya mtihani, lakini inaweza ikawa ni grade A Teachers Certificate Examination, nataka kufanya mtihani wa walimu wa msingi, elimu ya walimu wa shule ya msingi. Lakini pia hii ni diploma in secondary education, walimu wa diploma. Hiyo ni aina ya mitihani. Lakini tukija katika registration period sasa, nikukumbushe kwamba usije ukachelewa ukahisi kwamba muda bado upo. Kuna registration periods, kuna normal registration kwa muda ambao utakuwa katika muda stahiki, lakini ukichelewa unasajili kwa penalty. Unaona hapa kuna normal registration, lakini pia we have late registration with the penalty. Kwa hiyo jitahidi uwahi mapema sana uweze kuwa katika gharama ndogo, maana yake ukishapigwa penalty unaongeza gharama. Kwa hiyo kipindi cha usajili kwa Certificate of Primary Examination primary, usajili unaanza Januari hadi tarehe 28 Februari na hakuna penalty kwa wao, maanake ukishaisha ndo umeisha. Lakini tukija katika qualifying test kwa QT, unaona tarehe hiyo ni kwamba tarehe 1 Januari, maanake usajili ushaanza, mwisho ni mwezi huu wa pili 2022. Lakini pia tukija katika watu wa kidato cha nne, na wao ni mwisho mwezi wa pili tarehe 28. Lakini tukija kwa advance wataanza Julai usajili mpaka Septemba, wao ni Julai mpaka Septemba. Kwa hiyo mwezi wa saba mpaka mwezi wa tisa hapo wataweza kufanya usajili wao. Na ukitaka penalty tutakuja kuelezea kwa upande wa penalty. Kwa hiyo ukija katika kidato cha sita mpaka diploma, wao ni kuanzia mwezi wa saba mpaka Julai mpaka Septemba, kuanzia mwezi wa saba mpaka Septemba. Unaona hapo inavyokuonesha. Na katika penalty sasa kwa kidato kwa QT ni ukifika March wanaongeza mwezi mmoja, March mpaka tarehe 1 mpaka tarehe 31 utaweza kusajili kwa penalty. Lakini na form 4 vile vile mpaka kwa hiyo kwa maana kwa form 2, form 4 na advance na form 2 na form 4 ni mpaka March kwa penalty. Kwa hiyo ukishafika mwezi wa tatu, ukifika tarehe 1, kuanzia tarehe 29 Februari unakuwa katika penalty. Kwa hiyo kama unavyotizama hapo, jitahidi uwe katika muda sahihi. Hiyo ni kipindi cha usajili. Lakini gharama za usajili kwa form 4 normal registration utalipa elfu, kwa English medium sorry, kwa primary wanalipa 15,000, QT wanalipa 30,000, lakini kwa form 4 lazima uwe na 50,000 kwa usajili wa kawaida. Lakini kwa advance nao wanatumia shilingi 50,000. Lakini grade A kwa maana walimu wa elimu ya msingi wa kufundisha elimu ya msingi wanao gharama yao ni moja. Kwa hiyo kuanzia kidato cha nne mpaka walimu certificate na diploma wanalipa 50,000 kwa usajili wa kawaida. Lakini ukitaka kusajili kama umechelewa sasa, kwa QT wanalipa 40,000, kwa English medium hakuna gharama.
Lakini kwa form 4 lazima uweke 65,000. Kwa hiyo kuanzia kidato cha nne mpaka diploma ya ualimu lazima uwe na gharama ya shilingi 65,000. Hapo utakuwa umesajili kwa muda wa penalty, na ukifeli sasa kwa muda wa penalty kutakuwa hakuna nafasi nyingine kwa mwaka huo, lazima usubiri mwaka mwingine. Hicho ni gharama za usajili. Katika namna ya kutuma benki, wamekuwekea benki hapo, namna ya kusajili, type of payment lazima uandike examination fee, account number hizo hapo. Kuna NMB Bank hiyo hapo, kuna NBC Corporation hiyo hapo, account CRDB hiyo hapo, na CRDB Bank hiyo hapo. Kwa hiyo utaweza kuwa katika usajili, lakini ukitumia CRDB Bank Tower Branch utalipa euro ambao watatumia examination fee external bodies. Kwa hiyo hizo ni benki ambazo unabidi zinatumika kulipia malipo ya usajili. Kwa hiyo hiyo ni namna ya kusajili, lakini pia gharama, lakini pia na muda. Ukija katika online registration sasa, online registration inakupeleka moja kwa moja, tukisubiri internet hapo inarudi, tutakwenda katika kutizama. Na hii hakika ni Skills Learning Network. Nikwambie usisahau kusubscribe, kuna mengi ambayo utajifunza kupitia channel hii. Naomba zuri hapa kuna topics, kuna form 1, kuna experiment, biology practicals, kuna double indicators for form 6. Hapo utakuwa katika Skills Learning Network, utaweza kufanya na hiyo ni Skills Learning Network. Kwa hiyo naona linki yetu imekuwa slow sana, imekuwa imekataa. Kwa hiyo nadhani tuishie hapa kwa leo. Umeweza kufahamu kitu ambacho ulikuwa unajiuliza, lakini pia unaweza ukatufuatilia vitu vingi katika kurasa huu wa NECTA. Kuna matokeo, kuna form, kuna BRN, lakini pia kuna publication. Unaona hapo kuna approved format, vitu ambavyo unaweza ukavipata kupitia NECTA. Kuna guides ambazo wamezitoa ambazo unaweza ukazitumia kuweza kusoma. Kwa hiyo niseme hatuna la ziada kwa sasa hivi. Karibu sana katika channel ya Skills Learning Network, Excellenceknowledge. Utapata mazuri kupitia channel hii. Usisahau kulike video hizi, ukiweza kusubscribe na uweze kubonyeza alama ya subscribe iko hapa unayoitizama. Ukiklik tu itakupeleka katika video zote hizi, lakini unaweza ukajifunza kupitia playlist ukaangalia ni kitu gani ambacho kipo katika chaneli hii. Naona kuna physics practicals, chemistry lessons, bila shaka unatizama hapo. Nakushukuru sana katika video hii. Kama kwanza ni wewe wa kwanza, usahau kusubscribe, lakini pia usahau kushare, lakini pia unaweza kutuambia kitu ambacho tunaweza kusaidia. Unaweza kupata notes tutorial mbalimbali kupitia mimi. Kwa majina naitwa Mr. Maguru, expert in physics, chemistry na biology. Kwa leo tuishie hapa. Karibu sana, shukran sana. Siku nyingine tutakuwa pamoja tena.